Ni bayana kuwa kivumbi cha siasa kimeanza kutifuka tena, huku taharuki ya maambukizi ya korona ikiwekwa pembeni. Naibu Rais William Ruto alikita kambi kaunti ya Machakos alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana mtaani Athi River. Na baada ya lishe ya kiroho akajitosa mzima mzima kujibu cheche za baadhi ya mawaziri anaodai wanamkosea heshima baada ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko
The deputy president is a clerk who should be a clerk.
kumtaja kama karani wa rais anayefaa kusitisha pilkapilka za kupasha misuli moto kabla ya kipute cha ikulu mwaka 2022.
Viongozi sisi wote tuliopata nafasi ya kufanya kazi, hasa mawaziri, tuache kiburi na tuache na matusi na tuache na ukorofi. Kazi tumepatiwa inajulikana,
Wewe kama ni waziri, kazi yako sio siasa. Ukitaka siasa, shuka kwa kazi ya waziri ufanye ya siasa. Mawaziri hawatakani kuingia katika siasa, lakini wakiingia kwa siasa waende polepole, ama namna gani?
Fununu za baadhi ya mawaziri kuwa na azma ya urais zimesheheni na kufungua ukurasa mpya wa hesabu za kumrithi Kenyatta mwaka 2022.
na hata wale wanataka siasa waende polepole, mambo bado. Sijui kama tunaelewana, mambo bado. Na siasa huwezi kupata uongozi kwa kiburi na kifua na matusi. Hii maneno inatongozwa polepole. Wananchi wa Kenya wako na akili, wanajua ni nani tapeli, ni nani ambaye anajua mahali kazi itapatikana.
Hustler!
Kwa mara nyingine, swala la mchuano wa ikulu kuwa kati ya walalahoi na walalahai likichipuza, haswa kutokana na muungano wa kisiasa unaobuniwa baada ya usuhuba wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga maarufu handshake.
Kuna wenye wanatuambia ya kwamba hustler hawezi kuwa rais Kenya. Nyinyi mnaamini hiyo story? Ati lazima baba yako ajulikane? Ati baba yako mpaka awe mdosi ndio kuwa rais Kenya? My friend, wawache mchezo hiyo.
Haiwezi kuwa urais utatoka kwa Uhuru Kenyatta uende kwa Moi, utoke kwa Moi uende kwa Uhuru Kenyatta, utoke kwa Uhuru Kenyatta uende kwa Odinga. Dynasties must fall and they will fall.
Hakuna kitu. Is either you are with Ruto or you are with the other group which I do not know.
Wakosoaji wa Ruto wamemwelekezea makonde ya kisiasa wakidai anamkaidi rais na kuasisi kampeni za kisiasa mapema miaka miwili kabla ya kipenga cha mchuano wa ikulu kupulizwa. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.